Ni takribani siku tatu sasa za maombolezo ya kifo cha Waziri Mkuu mstaafu wa Kenya Raila Amolo Odinga, ambapo leo Oktoba 17 ni siku maalum ya kumwenzi gwiji huyo wa siasa barani Afrika. Matukio mbalimbali yamefanyika nchini Kenya siku ya leo, ambapo mengi yamegusa hisia za watu wengi. Tukio la kwanza ni mwili wa Odinga kuagwa bungeni baada ya jana kushindikana kutokana na vurugu za waombolezaji. Katika zoezi hilo, picha ya bodyguard wa Odinga anayeitwa Maurice Ogeta imesambaa ikimuonesha akiingia katika ukumbi wa bunge huku akitetemeka, lakini baadaye akashindwa kujizuia na kujikuta akilia kwa uchungu. Kitendo cha kumuona akilia kimemgusa Rais William Ruto ambaye alikwenda kumpa pole na kumkumbatia kwa muda mrefu. Picha hiyo imeleta simanzi ikionyesha wazi namna ambavyo Raila Odinga alikuwa akiishi vizuri na mlinzi wake huyo wa muda mrefu. Baada ya mwili kuagwa bungeni, ukapelekwa moja kwa moja katika uwanja wa Nyayo uliopo jijini Nairobi kwa ajili ya mazishi ya kitaifa ambayo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali barani Afrika, wakiwemo makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango na rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete. Watu mbalimbali akiwemo rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta walipata nafasi ya kutoa salamu za pole, na alipopanda jukwaani kuzungumza, wananchi wa Kenya wakampigia shangwe kwa muda mrefu, jambo lililoshangaza wengi akiwemo yeye mwenyewe, na ikabidi aanze kuwatuliza waombolezaji waache kumshangilia ili aweze kuzungumza.
Asanteni sana. Asanteni sana. Mama Ida Odinga, Rosemary. Oh my goodness. Asante sana. Nimeshukuru. Thank you. Asanteni sana. Asanteni, asanteni. Nianze tena niseme Mama Ida Odinga, Rosemary Junior.
Katika hafla hiyo pia mtoto wa kiume wa Odinga anayefahamika kama Raila Junior amewaliza watu wengi kufuatia kauli aliyoitoa mbele ya jeneza la baba yake, akimuahidi kutunza familia aliyoiacha huku akimshukuru kwa kumpa jina lake. Nafahamu kwa hakika kwamba kaka yangu Fidel hayupo tena. Mimi ndiyo mwanaume wa familia. Baba, nataka kukuhakikishia kwamba nitaitunza familia yetu. Mama, Rosie, Winnie na familia kubwa ya kisiasa ambayo umeiacha. Asante kwa kunipa jina lako na kamwe hukuwahi kunipa uzito wa jina hilo.
I am very alive to the fact that my brother Fidel is gone. I remain the gentleman of the family. Dad, I want you to know, assure you that I will take care of our family, Mom, Rosie, Winnie, and your larger political family too. Erokamano. Aya, hii sehemu, the refrain is Asante Baba. Nikiinua fly whisk, mnasema Asante Baba. Tujaribu mara ya kwanza. Asante Baba. Thank you for the gift of life. Thank you for giving me your name and for never heaping the weight of it on me. Asante Baba.
Kauli hiyo imewafanya waombolezaji wengi kutoa machozi, kwani ni kama Raila Odinga Junior amekubali kubeba majukumu makubwa ya baba yake kama sehemu ya kuenzi maisha yake.
Tukio lingine ni kauli ya mke wake Mama Ida Odinga, ambaye amekumbuka miaka 52 ya ndoa yake na Raila Odinga, akielezea jinsi walivyokutana mwanzoni mwa miaka ya 70 na kumpenda na hatimaye kufunga pingu za maisha mwaka 1973. Aliongeza kuwa ndoa yao ilistahimili mitihani, hasa wakati Raila Odinga alipowekwa gerezani kisiasa kwa uasi dhidi ya serikali. Safari yetu ya ndoa haikuwa rahisi. Tulikumbana na pandashuka nyingi, lakini kadri tulivyoendelea kuishi pamoja, tulijifunza jinsi ya kukabiliana na changamoto zilizojitokeza, kwa sababu hakuna mja asiye na udhaifu. Tulijifunza kuzungumza kwa uwazi, kusema ukweli, kusamehe na kusonga mbele. Raila Odinga amefariki Oktoba 15 mwaka 2025 akiwa na umri wa miaka 80 alipokuwa akipatiwa matibabu nchini India, na anatarajiwa kuzikwa Jumapili ya Oktoba 19 mwaka 2025. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Apumzike kwa amani Raila Amolo Odinga.
ST Bongo, nyumbani kwanza.